Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Ikiwa imepita wiki moja tu tangu serikali mkoa wa Mbeya iamuru wafanyabiashara maarufu kwa jina la Wamachinga kuingia ndani ya soko jipya la Mwanjelwa, hatimaye chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji Tanzania TAJAT kimevunja ukimya na kuelezea msimamo wake juu ya sakata zima la wamachinga na serikali jijini Mbeya. Huyu hapa ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji Tanzania TAJAT, Ulimboka Benjamin Mwakilili.
Chama cha Waandishi wa Habari za Utalii na Uwekezaji TAJAT, na tunachukua nafasi hii, ndugu mwandishi, kusema hatua iliyochukuliwa na serikali ya mkoa wa Mbeya ni hatua kubwa na nzuri na ya mfano ambayo ndio imefikisha mafanikio haya. Lakini waandishi wa habari tumekuwa tukiripoti mara nyingi kuhusu ujenzi wa soko mpaka unaisha ujenzi, matumizi yake na jinsi ilivyokuwa limekaa bila kutumika, kwa maana ya kinyume cha ilivyokusudiwa, na gharama kubwa ilitumika, zaidi ya bilioni mabilioni ya pesa ilitumika. Sasa kama waandishi wa habari na hasa chama chetu cha mambo ya uwekezaji, kuandika mambo ya uwekezaji na utalii, nafikiri ni tulipongeza serikali kwa sababu tayari uitikio wa wananchi kuhamia kwenye soko hili tayari kumeonekana matunda yake yameanza kuonekana, maana ya ujenzi hasa inatimia. Na sisi kama waandishi wa habari kwa ujumla ndio shughuli yetu, hasa sisi ambao tunashughulika na mambo ya utalii na uwekezaji. Kwa hiyo tunapongeza serikali na sisi tumewajibika sana kulisemea hili soko. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nafikiri sasa imefika wakati kwamba makusudio ya soko hili yameanza kutimia.
Kwa muda mrefu soko hili lilikuwa wazi na wakati huo ilikuwa uwekezaji mkubwa kabisa zaidi ya bilioni 32 ambazo serikali imekopeshwa kujenga hili soko likawa limenyamaza. Unadhani kwa kitendo kile cha kuwa bila kutumika na watu wanafanya biashara maeneo mengine nje na hili soko,
Wananchi kwa kuto kulitumia hili soko ilikuwa mazingira ya mji, jiji la Mbeya hayakuwa mwafaka, yalikuwa sio hayakuwa katika mazingira mazuri, kwa maana ya kwamba watu walikuwa wanafanya biashara barabarani, kando kando mwa barabara, na bidhaa zilikuwa zinawekwa zinatandikwa barabarani, baadaye kuja sokoni na kulitumia. Kwa kweli athari ilikuwa ni kubwa sana, athari ya mazingira, athari ya barabara, ajali. Umeona kuna bajaji, bodaboda, watu, taarifa ni kwamba kwa kuweka bidhaa barabarani basi kulikuwa na ajali mbalimbali zinatokea. Chama cha Uandishi wa Habari za Utalii na Uwekezaji tumeonyesha mfano kwamba hili soko linatakiwa litumike ipasavyo. Sisi kama TAJAT tumeamua na sisi kuhamia kwenye soko hili, na tumehamia muda kabla hata hii sekeseke la serikali halijafanyika na watu kuhamia, sisi tulishaanza. Kwa sababu kama tunaandika habari za utalii na uwekezaji, tumeona na sisi tuunge mkono serikali. Sasa tuseme kwa kama waandishi wa habari tunakuwa mstari wa mbele na sisi kuonyesha mfano uwepo wetu wa ofisi hapa, na sisi tunaangalia kuwekeza katika soko hili ili na sisi tuwe na mchango wetu kwenye serikali.
Okay, labda una jambo gani la kuzungumza juu ya serikali, kwa sababu wafanyabiashara na machinga hivi karibuni tumesikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa vitambulisho kwa machinga wote hapa nchini. Una lipi la kuzungumza katika mkoa wa Mbeya? Na mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa maeneo ambayo yana machinga wengi na hao machinga ndio wenye athari.
Na nia ya serikali ni kuwafanya wamachinga nao wapande viwango, jambo ambalo ni zuri kwa maana kuongeza kipato, kwa maana nao kukua kibiashara. Kwa hiyo kimsingi kuwa na vitambulisho kwanza, mojawapo linawatambulisha, utambulisho tu peke yake ni kwamba inampa nafasi ya machinga kutambuliwa na kuwa salama zaidi katika biashara zake. Lakini la pili, tathmini inaonyesha Mbeya ni mkoa mpakani. Bado tulikuwa na wamachinga ambao hawatambuliki. Kupitia vitambulisho watatambulika Watanzania na wamachinga walio halali kuliko ni wamachinga ambao huenda tulikuwa nao kwenye biashara hizo bila kujua kwamba wanatoka nchi jirani. Kwa hiyo nafikiri ni hatua mojawapo nzuri ya kuweza kuwatambua vijana na kufanya biashara kistaarabu zaidi kuliko ni vile walivyokuwa wanafanya bila kutambulika. Kwa hiyo ni jambo jema, tunaipongeza serikali.
Sasa tunakuja kwa upande wa chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji. Nafasi yenu ni ipi sasa katika kuhakikisha kwamba jamii inajua uwekezaji, inajua utalii, na nyinyi ni waandishi wa habari wabobevu ambao mnaandika habari za utalii na uwekezaji?
Ndugu mwandishi, kwanza lengo kuu la kuanzisha kwa chama hiki cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji TAJAT ni kutoa elimu, kusaidia serikali kutoa elimu kwa wananchi wa kawaida hasa kuhusu mambo ya uwekezaji. Mfano tunasema katika uwekezaji inaweza ikawa inatumika ardhi, na wawekezaji wanapokuja wa ndani au wa nje watataka ardhi ambayo iko chini ya wananchi ndio wanaitumia hiyo ardhi. Tungeshauri sana na tungetoa elimu na tunatoa elimu kwa wananchi kwamba badala ya kuuza basi wananchi wapate fursa ya kuingia ubia na wale wawekezaji.
Mbeya ni miongoni mwa mikoa mitano mikubwa. Sasa hivi imekuwa mikoa sita ambayo ni majiji. Kulikuwa na uwekezaji uliokuwepo hapo mwanzo. Kulikuwa na ZZK, kulikuwa na kiwanda cha nyama, kulikuwa na kiwanda cha pamba, na sasa hivi bado kuna kiwanda cha saruji ambacho kinakwenda kwa kusuasua. Nguvu gani inatakiwa ielekezwe ili kuhakikisha kwamba hivi viwanda vinaibuliwa, vinasikika, vinatangazwa? Nafasi ya waandishi wa habari ikoje hapa?
Nafasi ya waandishi wa habari ni kuibua. Ni vizuri zifanyike juhudi za maksudi, serikali ikishirikiana na waandishi wa habari na hasa chama chetu cha TAJAT ambacho kimejikita katika kuandika habari za utalii na uwekezaji. Sasa katika eneo la uwekezaji kuhusu hivyo viwanda ambavyo ni vya siku nyingi, kweli ni kitu ambacho juhudi kubwa ziongezwe kwa ajili ya kujikita na kurejea kwenye viwanda vile. Lakini tathmini na jinsi tulivyotembelea maeneo haya kama TAJAT, tumekuta viwanda vingi teknoloji imepitwa na wakati. Kwa hiyo tathmini mojawapo iwe kweli, je, bado ile teknolojia inastahili mpaka saizi au namna gani? Lakini viwanda kama vya pamba ambavyo vilikuwepo hapo Mwanjelwa ambavyo sasa hivi havipo kutokana na wanaita yule mdudu ambaye wakati ule walikuwa wanazungumzwa, hebu turejee. Kwa nini mdudu huyo awe wilaya za Chunya na hayuko mdudu hajaenda sehemu zingine kama Mwanza, Shinyanga na sehemu zingine? Kwa nini awe Chunya tu? Mimi nafikiri wataalamu wajaribu kurejea. Na pamba ya Chunya ilikuwa ni ya grade ya juu sana. Sasa kama mfano tunasema tunapiga vita tumbaku, alafu wananchi wa Chunya hawana zao mbadala ambalo zao la msingi lilikuwa pamba. Je, wataalamu wamefanya tafiti na kutathmini kwamba kweli huyo mdudu bado yupo?
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.